Mimi hapa naongea na ex wangu just kumjulia hali.
Kumjulia hali.
Yeah.
Unatumiana love emojis.
Kwani no point to
Unafikiria hakuna point nilikuwa mwambia kutumia nudes. Unafikiria sikuwa nimeona. Mbona unakaa mjinga hivi?
Why are you calling nudes? Why are you calling them nudes? Why? Mtu nimeiona before. Ni mtu nimemuona akiwa bila.
Eh. So ulikuwa unaitisha nini?
Hiyo ni kitu ya niko used to it.
Ulikuwa unaitisha pombe? Ulikuwa unaitisha pombe?
That's something I'm used to it. It's not news to me.
Mm. Cheza na mimi, usicheze na huyu wangu.
Nani wewe?
Mimi ndo najua venye nilikupataka kwa msitu unanivunja shingo.
Shingo gani iko hapa inafunjika?
Kwani kuna mti?
Kuna mgomba.
Cheza na mimi usicheze.
Kuna mgomba.
Baby,
Yes, ma'am.
how are you doing?
I'm not fine. I'm not doing fine.
Why?
I want to kiss you.
You want to kiss me? Mwah.
Mm-hmm.
Mwah.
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 Mwah. Ati?
Unakaa nyoka. So ifanye hivyo mbele ya Wakisii. Tutafanya wakimbie bure wavunjike mgongo.
Mbona? Mwenye Wapi?
Hebu fanya tena nione. Wewe una mstari, tulia. Tulia.
Style gani?
Oh my goodness. Oh. Mm.
Mi si pilo nalalia. Mi si pilo nalalia, umesikia? Nafaa uamke.
Okay.
Hizi ni gani sasa?
Nafanya press ups.
Press ups gani hizi?
Ya kuku.
Ha?
Ya kikuku. Ya wa eh. Eh. Mbona
Pole pole. Pole.
Hebu acha tupige picha leo. Hata snap. Ama hujui snap nini?
Sitaki. Tunaenda. Si umesikia niliambia tunaenda studio. Tunaenda press na tupige. Hii kitu mbona sija ukifunga hivi?
Ndio hiyo umefunga sasa.
Si mimi ndo nimefunga, nimekwambia mbona sija ukifunga. Songa huko kwanza, unajua watu nakalia na matako moja huko. Songa huko. Ongeza matako zako huko. Kuja sasa.
Eh!
Nilisahau kidogo mami. Sawa. I'm sorry baby.
Unanivutia hivyo nywele, kwani shida ni nini?
Nataka kukutengenezea mami.
Unitengenezea nini?
Nywele zako. Nywele tukonde kama mwenye.
Kama mwenyewe, si ndio? Haya, sawa.
Hapana. Sasa amesema hiyo. Na hii nywele mbona ikwangi hii ya brown mbona ikwangi refu? Kama inakatika. Instead ikuwe refu inakaa ndogo, ina reduce day in day out. Sasa watu wanashuka aje shwari nywele? Kusuka ni ngumu, guy. Hebu niachilie. I'm sure itatokana fanya hivyo. Sinijua tu itatokana.
Hii ndio vizuri.
Eh. Nijaribu na hii. Lakini siko mbali. Na unanilipa sawa?
Mm.
Nilipa ngapi?
Yenye utataka.
Nataka mnapeana ni ngapi kwa salon? Hii nataka hiyo 1200 mnapeana kwa salon.
200.
1200. Nani amesema 200? 12. 1 2.
Wewe nipeleka kwa salon ya utalipana.
Sema tu sipana.
Ama unanipeleka kwa kinyozi ya 50.
Kinyozi inaenda kwa nini? Si ni kukata nywele.
Mm.
Hiyo nyingine ukienda hiyo ya tuso watapanda nywele.
Mm.
Eh?
Sile kinyozi ni kukata nywele. Uende ya 50, uende ya nini, bora tu nywele imekatwa.
Anyways. Okay.
Yes. Niko karibu kumaliza. Karibu kumaliza na ndio nimemaliza moja.
Uko poa.
Acha kutoanisha.
Hii ni nini umefanya? Lakini nini? Hebu fungua hiyo kitu.
Nataka kutengenezea nywele zako sifanane hivi zote. Hii ni kazi, kumbe si kazi rahisi.
Bana, jua hii ni nyama ya binadamu unaniumiza.
Nimefanya nini sasa? Mbona toa?
Hebu unachukua nywele zangu zote tatu. Kama unatengeneza unafaa kutengeneza moja moja, venye ziko hivi kwa nywele. Unatengeneza hivi.
Kutengeneza nini? Nimekutengeneza basi.
By the way baby. Baby.
Yes.
Kuna kitu inanisumbua.
Gani?
Si ati ni kwa ubaya ama ni kwa nini, but if I don't speak, mimi ndo inaendelea kunisumbua. Na mimi ndo inaendelea kunipea stress, unaona?
Ni nini? Ni nini?
Unaweza jua chenye naweza kuwa nikiongelelea.
Mimi siwezi guess.
Chenye inaweza kuwa inanisumbua akili.
Maybe.
Kutoka jana sijalala. I've not slept from yesterday and that is the truth. Sijalala honestly. Hata leo si umeona nimeshindwa hata kufanya usafi, nimeshindwa kabisa.
Bado umeona hizo style, hiyo stuff umeona sasa hivi umechukua simu yangu.
Hmm?
Hiyo stuff umeona fanya imechukua simu yangu hivyo saa hii.
Si ati nimeona sahi.
Ni nini inaweza kuwa sasa mimi ninaweza guess aje shwari? I cannot guess unless you tell me what is it. Because I maybe naweza guess mambo hujakula food na labda wewe unaongelea msoto. Unaona? Kwa sababu umesota sana na najua. So it is you to tell me that na chukia hiki ama kenye kimefanya nimekasirika ni hiki na hiki na hiki, unaona? Yeah.
Okay. Asante kwa kuniambia hivyo. Sasa nakwambia chenye imenikasirisha ni sijui nijiblame ama nikublame because already mimi nime lose trust kutoka kwako. I don't trust you anymore.
Sasa ni gani tena sasa?
Si ati ni gani tena? This is something that you yourself you've done. That is why nimesikia tu hadi mapenzi yangu kwako imereduce sana. Imeanguka tu mara moja. Sikuwa na expect utanifanyia hivi.
Sasa siende straight to the point kenye nimefanya. So ukienda ukipita around the bush nitajua aje? Na siku umeanza we drama zako sasa yenye unapenda kuanza for no reason.
Abe venye nilipata.
Before you start blaming me, telling me this and this and this, then I agree kama niko guilty ama not.
Okay. When I met you uliniambia aje? You had uliniambia unanipenda and you had someone in your life before I came to your life, si ndio?
Si nikwambia nakupenda kwani?
So ulikuwa na mtu kwa maisha yako before nikuje. So ulikuwa na yeye na ulikuwa unampenda sana. But unfortunately what happened happened na akaenda, si ndio? And then nimeona text zenu, ndio tumefungua mwaka. Mbona unafungua mwaka hivi vibaya? Nimeona ukienda kusim kwa DM yake unasema ati kama naweza kukurudia. Like seriously, Abe, mbona unanifanyia hivi? Why are you doing this to me? Kwani mimi nakaa sanamu ama umeamua kutumia proverb ya new year new things? Mimi sasa sifai. Hata baada ya yeye kukuacha na majeraha, mimi sasa unaamua kunifanyia hivi. Ama mliseal covenant because I don't understand. Maybe kuna covenant yenye mliseal na mimi sijui. This is just a disrespect. And you even cheating. You.
Mimi naona point nimekucheat. Na isikuwe nimejipanga hapa kufanya shughuli zangu za siku, then una bring in the issues and sijui zimeanza wapi. Hizo text umesoma ni za kitambo sana. Na sikuwa najua kwa ni simu yangu nitaacha hapo uchukue anza kuikoroga na kuichokora.
Kwa hivyo jana haikuwa date 2 of January 2024. Zilikuwa za kitambo, si ndio?
Bana. Yaani dakika kidogo umechukua umeenda kila app kuangalia mwenye na chat na yeye. Is the kind of life unataka tukae? Mimi ukiniachia simu yangu huwa naenda.
Si ati unajua si
Oh, I tell you ukiniachia simu yangu huwa naenda in end app ya chatting.
Mimi hata sikuwa na plan.
Toka. Toka.
Acha kunivuruta venye unanivuruta hivyo.
Ah, sometimes mbona unaenda kwa nini kwa apps? Mbona unaenda kuangalia DM za watu venye tuna chat?
Ndio nakwambia acha kunivuruta venye unanivuruta, sawa? Nimekwambia tu kwa upole. Mimi sina ubaya and I'm talking to you. That is why nimeamua ku express whatever thing that I'm expressing na sijakuja juu, sijakuja. Lakini wewe unapandisha hasira juu you know unajua what you're doing is wrong.
Na kasirika juu why unaenda kusoma text zangu na watu wengine? Mimi napitianga zako.
Mi si sikia, si kwenda kusoma text. I was just holding your phone yesterday night, but the hiyo text ilipop hapo juu. So I just had kupress that text na ikanipeleka Facebook. Nilipopata,
Kutoka jana usiku hadi sasa ndio umeona tu umejipanga kufanya shughuli zangu ndio umeanza kuleta shughuli zako.
unajua mimi as a woman I cannot just take action at that time. I needed to figure out what to do. If I'm doing the right thing, that is why I'm asking you. Nimetulia ndio kwa maana nakuuliza leo. Sasa hii nakuuliza unaruka story, si ndio?
Endelea kutulia, ukimaliza utulie.
Mbona unaruka story? And it is true whatever thing that you're doing. But mimi nakwambia tu whatever thing that you're doing,
Mimi hakuna story nimeruka, nimekwambia hizo text ni za kitambo sana.
you are disrespecting me.
Hakuna disrespect. How can you call chatting with somebody is cheating? Umeona nikitoka kwa hii nyumba from the hii wiki anze, umeona nikitoka hapa? Have you seen me walking out of this house?
So wewe kwenda kusimp kwa DM yake jana, ulikuwa unasimpia nini? Unamwambia unataka rudi kwa life yako, hadi nakwambia umtumie fare, ati bado ako mgonjwa. Alafu unamwambia kama nikutumia fare, mimi nakutumia tu pesa yenye unakuja nayo peke yake. Sasa kwa hivyo sisi tuna work hard hapa tukitafuta do ya kutujishughulishia, alafu uko busy wewe unatafutia mtu pesa fare ya kukuja. Hata kama nimekuchosha, unafaa tu kuniambia mtoto wa wenyewe imetosha, nimekaa na wewe sana na nimeona hufai.
Hiyo maneno yote imetoka wapi? No, hiyo maneno yote imetoka wapi? Mi hakuna mahali nimekucheat.
Unaona venye nyinyi wanaume mna behave.
It's only chatting. Is chatting equal to cheating?
Is that not cheating?
How is it cheating?
You're pleading with her to come back to your life.
Chatting with somebody.
You really miss the moments. As if kama mimi ni mtungi. Hmm?
Bana. Mimi kuna time yenye sikiangi kuongea ama kugombana na wewe. But unaleta tu story kutoka nowhere.
Na ni wewe tu ndo uliniambia wewe hata utaitaka, hata utamani hata kuona hata wewe ex wako, utamani na hutawahi. That is why mimi pia nimekuuliza first.
Nini nimekutuma kwa simu yangu? No, ni ngoja tuanze tu point hii, tuanze hii.
Ngoja, nimekuuliza
No, tunataka kumake hii kitu ikuwe clear at every point. Nini nimekutuma kwa simu yangu first? Mimi nashikanga simu yako. Hebu simama hivyo ukiniongelesha.
si ati nini nimenituma kwa simu yako, sawa? Mimi nimekwambia jana nilikuwa nimeshika simu yako, text ikapop up. Kupop up nikafinya hiyo kitu nikaenda huko.
From jana hadi saa hii. Nakuja kuniongelesha saa hii. Unakuja kuuliza story saa hii. Saa 1 usiku.
Saa 1 usiku.
Wakati nimejipanga kufanya shughuli zangu.
Hadi during the day umetext naye, hadi saa hii imefika saa 1 usiku. Na hata bado uko na guts za kuongea instead of you being sorry. Si you see unanionyesha madharau. Kwa hivyo mimi place yangu imeisha.
I cannot be sorry because mimi hakuna mahali nimekucheat. It's only chatting. Is chatting equal to cheating?
So hizo maneno matamu matamu zenye unamwambia na kumtumia fare inatokea na wapi? Inatokea wapi?
Okay, mwenye tuko naye hapa na mwenye ako mbali, nani akuwa maana?
Acha kunibeba mjinga. Acha kunibeba mjinga. Mimi nilikuwa nimefikiria nikikaa na wewe kwa hii life, nilikuwa nimefikiria wewe ni mwanaume different. Lakini wewe ndio sasa pumbavu mwingine. Wewe ndio pumbavu kushinda hata mwanaume mwingine.
Najua usinitusi.
Si ati nakutusi, that is the fact.
Kama nakaa mwanamfozi tutafuta wanaume wenye ni legit huko nje kana namba si wapumbavu.
So ni hata sungenifukuza basi kwanza ndo uanze kutext back ukisema ati ni sawa.
Nini nakuuma hapo? Nini nakuuma kutext na mtu mwenye hayuko hapa? Hiyo maneno nikimwambia sasa ningemwambia before ukuje. What is the difference?
So ndo umeamua kumwambia 2024. 2 years down the line. Ndo umekumbuka 2024, oh, nafaa kumpigia huyo nimwambie oh, namtaka tena back kwa life. This is like you're using, this is how you're using people.
I never knew that there is a point utakuwa unapitia simu yangu alafu nakuja kunigombanisha. Who are you to me to regulate me who to talk to and not who to talk to? Nani wewe uniambie unafaa kuongea na huyu, hufai kuongea na huyu? Who are you to me? I'm above 18. Naweza make decision ya kuongea na adui wangu, rafiki yangu, jirani yangu, ex wangu, my wife. Niko na hiyo. That's my right.
But can you just put some small respect? Hata kama uko na right.
With respect. I respect you, that's why nimekuleta kwa nyumba.
And then
I respect you, that's why nalipa bills kwa hii nyumba na kulipia wewe. Mtu mwenye ako mbali, we are just passing time.
Na hafai kukupea stress.
You know that is someone that was in your life before I came. Acha kunibeba ujinga. That is why nilikuuliza kama is there any covenant that you people made. Kama ni hivyo mimi nitaamka tu roho safi.
Nothing like a covenant that we made. Nothing like that.
Mimi nitaamka tu roho safi.
Hakuna kitu kama hiyo. What is here is that kwani si watu wako hapa nje wako na baby mama, wako na baby daddy, wanaongea na wako na familia yao wametulia. Anachukua simu ya bibi anapigia baby mama wake, anamuuliza, "Hey, Johnny anaendelea aje?" Watu wako kwa marriage. Bibi anachukua simu ya bwana anapigia baby daddy anamuuliza, "Hey, nani anaendelea aje hapo? Tracy mtoto wetu." Na ako happy married na anaongea na mtu mwingine.
Sasa mimi wacha mimi nikwambie sasa, mimi ujinga na upuzi ndio utaniweka naye.
Mimi hapa naongea na ex wangu just kumjulia hali.
Kumjulia hali mnatumiana love emojis.
Yeah. Kwani no point to go?
Unafikiria hakuna point nilikuwa mwambia kutumia nudes. Unafikiria sikuwa nimeona. Mbona unakaa mjinga hivi?
Why are you calling nudes? Why are you calling them nudes? Why? Mtu nimeiona before. Ni mtu nimemuona akiwa bila.
Eh. So ulikuwa unaitisha nini?
Hiyo ni kitu ya niko used to it.
Ulikuwa unaitisha pombe? Ulikuwa unaitisha pombe?
That's something I'm used to it. It's not news to me.
Mm. Okay. Sawa. Hakuna shida. But ipo siku. That is what I can tell you.
And you are going to stop this habit ya kupitia simu yangu.
Unaona chenye unanifanyia sahi?
Hiyo tabia utakoma kabisa kama unataka tuishi pamoja kwa hii nyumba vizuri. And I knew it that hii maneno hii italeta shida. Nilikuwa najua.
So ulikuwa unafanya vitu intentionally ndio unikasirishe. Hata after nimetulia from yesterday, sijakula, sijafanya anything from yesterday up to now ni saa 1.
And I cannot ask why. Mtu mwenye ako na njaa ya ukweli hawezi, mtu mwenye ako na njaa ya ukweli hawezi kosa kukula juu ya mtu mwingine.
Unaona hata usikize.
Eh?
Lakini anyway,
Ukufast hapo unapembeleza ufast.
wacha nikwambie kitu.
Au fast, lakini mtoto wa wenyewe kukasirisha the whole day, the whole 2 days bila kukula. Misusement of nini?
Heri kukula kwa nyumba matope yenye haina kitu yoyote, lakini kuna amani kuliko kukaa kwa penye unakuwa mistreated hadi unadharauliwa. Someone is showing you respect, disrespect ya juu sana.
Amani iko hii nyumba. Amani iko hii nyumba huwezi pata kwingine. Trust me, huwezi. And if you believe that you believe kuwa kuna mtu pata amani kuliko kwenye unapata kwa nyumba, go there. You will come back here and you will tell me.
Wacha nikwambie kitu, wacha nikwambie kitu, wacha nikwambie.
Hakuna kinaniambia. The fact that unapitia simu yangu ni disrespect.
Mimi nimekuacha.
The fact that unaniambia unafaa kuongea na huyu, hufai kuongea na huyu, unafaa, hiyo ni disrespect kwangu.
Sawa.
I'm a man.
Boss, boss.
Nafaa kuongea na mabeshte, nafaa kuongea na watu. Mimi niko na choices. Niko na right ya kujua ya kuongea na kila mtu. Si wewe uanza kuni guy.
Okay, boss. Sawa.
Unataka kunirule aje?
Ni sawa. Unaweza fanya chenye unataka. But pia mimi nikianza utajuta.
Kwa nani? Kwa nyumba ya nani? Kwa nyumba ya nani? Kwa nani?
Utajuta tu. Utajuta.
Kwa hapa.
Utajuta.
Hapa hapa.
Sawa.
Uongee na mtu wako hapa hapa kwa hii nyumba.
Sawa.
Of this, yani because of kwa hii ujinga nafanya saa hii.
Sasa wewe ufanye, mimi nitulie, mimi niletewe kaswende.
Hakuna kaswende inakukujia mama. Nilijua tu and I knew that this is going to happen. That's why nilifanya intentionally to see your reactions.
So una expect ni allow kitu nonsense kama hiyo? Una expect ni allow that?
I have to know you better.
Una expect ni allow?
I have to know you better. I have to trigger you from every corner to know ukikasirika sasa unaweza fanya nini.
Mimi nakwambia, wacha nikwambie kitu. Wacha nikwambie.
I knew it. Kwani mimi ni zombie sana, hata nilipomaliza kuchat singe delete. Mimi ni mjinga sana, singe hide, si ndio? Mimi ni mjinga sana nikupea simu bila password na ninajua niko na makosa. No, that's something I nimeplan so that upate it intentionally so I can see how you are going to behave towards that. And nimeona. So there's something nimejifunza.
It's okay.
Nothing is serious there. Kama nilikuwa nataka huyu ex wangu, tafadhali.
Pia mimi
Eh? Nilikuwa na namba yake. Unaona? Ya calls, ya WhatsApp na niko na account zake za social media. There's some DM, there's some call anytime I feel like. But within the 2 years ama the past 2 years yenye ameenda, umeona nikimtafuta? Mbona usijiulize hii kitu imehappen tu jana na juzi? Mbona? Na leo umeipata? Why? I was trying to trick you.
it's okay, nilikuwa nimeamua. Wacha nikwambie mimi sisi wasichana tukiamua.
Relax. Relax. Hakuna kenye utafanya mami.
Wewe wacha nikwambie sisi wasichana tukiamua and then wewe ndio utaumia, wewe ndio Utaumia zaidi.
Hakuna baby, hakuna, hakuna. Ukiamua kufanya revenge, na mimi sikuwa nafanya anything bad, nilikuwa najaribu kukufigure out venye unaweza behave ukijua hii story itakuwa.
Hakuna, nitajua aje? Nitajua aje after hiyo unaniambia sijui ilikuwa ni nini alafu ikuwe hivyo real.
Hakuna kitu kama real kama hiyo.
Tutachinjana mavisu. Tutachinjana mavisu.
Sisi kwa nyumba yetu situmiangi kisu, natumianga panga.
Anyway, hebu nitoke nilale, nasikia kichwa inaniuma.
Sasa hii ndio inakufanya
Na imagine nimekuongelesha politely alafu unaniongelesha rudely. Hata huna adabu wewe.
guy, hakuna fanya sina adabu.
For the first time you should at least respect yourself and talk to me in a manner that pleases me.
I knew it that hiyo ndio sababu. Yeah, I knew it that at this point this is going to happen. So nilikuwa najua kuwa at this point this thing is going to happen. That's why nikakupea simu intentionally bila password. Na hizo text ikiwa hapo juu na nikamtext nikajua ukishika tu zile ametext itakuwa zina pop hapo juu na utakuwa na simu kwa mkono. Definitely you will open them na utakuwa triggered kuniuliza what's going on. But the fact is that nilikuwa nataka kujua kama ukikasirika unaweza nimwagia maji, nimepata you are calm.
I must ask.
Thank you mom for being calm with me.
Mimi sikuwagi na tabia mbaya. If you tell me what you want in life. But mimi kukaa na wasichana wengine ndio shida, siwezi. Siwezi kubali.
It's okay man.
Either mi nitoke, ubaki peke yako ndio utafutane na wengine.
Lakini hakuna kitu mbaya, hakuna kitu mbaya napanga. It's all ilikuwa tu plan. Ilikuwa plan ya ku figure out unaweza fanya nini ukikasirika zaidi. So nimeona, so wewe si yule mtu mwenye uko high tempered. So si nimejua tu hiyo. So it is enough. Ni nini? Sina kutengeneza nywele.
Mbona unaning'oa nywele? Ah, unaning'oa aje nywele moja?
Sina kutengeneza nywele mami.
Hakuna chenye unanitengenezea.
Pole. Ilikuwa refu kuliko ingine sana, nilikuwa nataka kuona imefika wapi.
Ah, ah, usitoe, achana nayo, achana nayo.
Pole basi mami, kwani nimekasirika ya ukweli?
Hapana, unajua ulikuwa unanivuruta ngozi.
Kuja basi. Kuja.
Sitaki, nimechoka baba.
Okay, basi mimi wacha basi niende kwa bed kulala. But this text hata nimesibroke, yani nimesidelete na nimefanya nisidelete na nisibroke. Kwa sababu sina hata shida ya nyaiko. But that's all nilikuwa nataka kujua. It's all planned, it's staged, so sikuwe na shaka, sawa? Mami,
Lakini usiwahi tamani kunifanyia hivyo.
nakupenda. Sitawahi fanya hiyo. Sawa. Si unajua mimi nakupromisingi. Si unajua mimi ni mtu mwenye nikisema na nafanya. Yeah, sitawahi kufanya kitu kama hiyo. Sawa babe?
Mm.
Yeah. Hata siku ingine sitawahi stitch kitu juu yako. Sawa?
Mm.
Okay, sawa mami. Si unanijua?
Yes, ma'am.
Yeah. Yeah. Wewe tu ongea tu. Ongea na watu wako. Thank you for supporting us guys. I appreciate. Though hajui kenye kinaendelea but it's okay. Bye bye.
Mhm. Bye.
I'm tired. Hebu mambo enda live.
Nimechoka. Acha nipumzike hata kidogo.